Kumbuka katika kipindi kilichopita ilikuwa tunakupa kipindi kizuri kabisa cha mwalimu Paskali ambaye alikuwa mshahara wake ulikuwa umezuiliwa kwa muda kidogo mwaka mzima na alishindwa kupata mshahara kwa kipindi chote hichi, lakini leo niko hapa kutueleza kwa sababu tunasikia kwamba kuna mafanikio yametokea baada ya chama cha walimu kuingilia kati na kuweza kusukuma jambo hili na kuwafikia wahusika. Sasa leo kindakindaki lazima tujue ni kitu gani hasa ameweza kufanya Bwana Paskali kupitia chama cha walimu CWT wilaya Babati na kuweza kufanikiwa jambo hili. Paskali, karibu sana katika mahojiano haya na Msuya TV.
Asante Papa Msuya, asante sana.
Ndio, na nafikiri katika mahojiano yetu ya mwisho ilikuwa kuna maelekezo ulipewa na mwenyekiti wa CWT wilaya kwamba uyafanye mambo kadha wa kadha ili uweze kufanikiwa kuweza kupata mshahara wako ambao ulikatwa kimakosa kutoka halmashauri ya wilaya Babati. Labda katika mwendelezo kipindi cha nyuma ni kwamba ulieleza kwamba ulipokuwa katika halmashauri ya mji ulihama kuja halmashauri ya wilaya ya Babati, lakini ulipokuja huku kuna baadhi ya maafisa walifanya madhila na kuweza kutumia jina lako kuweza kukopa mikopo mbalimbali katika benki kadha wa kadha, lakini wakati huo ulikuwa tayari umehamia halmashauri ya wilaya, na ulipofika halmashauri ya wilaya wakapata habari kwamba mwalimu Paskali ametapeli mshahara katika halmashauri aliyotoka, nao wakachukua jukumu la kuweza kufunga mshahara wako ili uchunguzi uendelee kufanyika. Na habari hii ikaenda TAKUKURU, shughuli zikafanyika za hapa na pale, lakini lengo hasa la leo ni kuweza kujua baada ya pale hasa kilichoendelea ni kitu gani, maana mwenyekiti ulimpa habari zako akawa anafuatilia kindakindaki kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimetokea, na alipata majibu kadha wa kadha na akakupa maelekezo uweze kufanya uweze kufanikiwa. Hebu tueleze hasa kwamba ni kitu gani kilifanyika, ni maelekezo gani mwenyekiti wetu alikupa mpaka ukafikia lengo la kufanikiwa shughuli yako. Karibu sana.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, leo niko katika hali nyingine kabisa ya furaha. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ninakishukuru sana chama kipenzi cha chama cha walimu, chama ambacho kimeonyesha ushupavu wake hasa katika halmashauri ya wilaya ya Babati. Nimeona mafanikio na ninataka nikumbushe tu kwamba ndugu walimu ambao wako ndani ya chama cha walimu, chama katika wilaya ya Babati inafanya kazi kupitia mwenyekiti wake Bwana Erasto.
No.
Mimi nimpongeze kwa kazi yake anayoifanya. Anafanya kazi nzuri ya kufuatilia changamoto ya wafanyakazi wake, lakini kufuatilia changamoto pia wanazopata wafanyakazi kwa ujumla wao. Kweli mlikuja siku ile tukakaa kikao, nikaeleza hisia zangu kupitia tatizo nililolipata na nililolisibu. Na sio mimi tu peke yangu bwana mtangazaji.
Ndio.
Wapo watumishi wengi tofauti na idara ya elimu waliopata changamoto kupitia watumishi ambao hawaheshimu nafasi zao, hawaheshimu maadili yao ya utumishi wa umma. Ndio maana siku ile nikasema wapo maofisini wanafanya kazi na wanalipwa mishahara ya serikali, lakini wamekuwa wakihujumu uchumi wa serikali kupitia nafasi walizonazo. Wamechukua mkopo kwa majina yangu, wamechukua mishahara ya miezi 37 kwa majina yangu, miaka 3 na miezi 5. Kwa hiyo ukifuatilia ukweli wa lile jambo, kuna shida. Lakini nachomshukuru Mungu, baada ya kueleza hisia zangu kwa chama cha walimu kwa kupitia mwenyekiti, katibu, ilifika mahali husika, walifuatilia ngazi ya chini, ngazi moja hadi ngazi nyingine, na mwenyekiti akaniambia niandike jinsi hali ilivyokuwa, akafuatilia kwamba kwa nini hadi leo sikulipwa stahiki zangu. Kwa hiyo namshukuru mwenyekiti, alifuatilia, lakini alinieleza nimfuate afisa utumishi mkuu. Nikamwona Bwana Tolage, nilienda kwa Bwana Ndosi, bahati mbaya sikumkuta, lakini maelekezo yote tayari mwenyekiti alikuwa anapita kila hatua kila hatua. Si hilo tu, haikutosha. Mwenyekiti amekuwa kila siku akinipigia simu, Bwana Paskali, nafuatilia, sikuchoka na ninafuatilia. Amekuja shuleni kwangu zaidi ya mara 3 kuona nimefikia hatua gani. Katibu wa chama amekuja zaidi ya mara 2 kuona tumefikia hatua gani. Tumeenda halmashauri kwa gari la chama, tumezunguka kuhakikisha kwamba stahiki zangu nazipata.
Nimshukuru sana viongozi wachache sana, bwana mtangazaji, ambao leo hii wanawatumikia watu kwa moyo wa udhati, hasa bwana Erasto na uongozi wake wa chama cha walimu katika wilaya ya Babati. Lakini mimi ninachotaka kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bwana Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni sikivu kwa hivi vyama vya wafanyakazi endapo wataraise sauti zao, wataraise hoja na wataraise changamoto ambazo zimetoka kwa wafanyakazi. Ni sikivu. Ni mwezi mmoja tu, ndugu mtangazaji, baada ya ili tatizo langu kufika kwenye vyombo vya habari, watu kuangalia na wale viongozi kuangalia kwamba huyu bwana yuko kwenye shida, nimepata hela zangu zote zilizokatwa kwa miezi 11, nimelipwa mshahara wangu ule wote. Kwa hiyo mimi nataka niwaaminishe pia kwamba wafanyakazi, serikali inafanya kazi kwa kiwango chake, inalipa madeni ya walimu, tuwe wavumilivu, inalipa madeni ya watumishi, ila tutoe hoja zetu. Vyama hivi vya wafanyakazi viwe vinawajibika. They must be accountable, they must be responsible and transparent. Sometimes inaleta mafanikio. Kama viongozi wakiwa dormant, ndivyo vyama hivi vinakosa nguvu, lakini ikiwa active kama hiki cha Babati, chama cha walimu kufuatilia matatizo ya walimu, kukaa vikao, walimu kutoa hisia zao na kueleza, unaona mafanikio makubwa. Tunaona jinsi chama kinawajibisha viongozi, lakini serikali inasikiza matatizo ya watumishi wao. Asante sana.
Sawa. Sasa labda mpenzi mtazamaji wa Usuya TZ TV, nikukumbushe tu kwamba jambo hili la Bwana Paskali lilichukua takriban mwezi mmoja tangu kulalamika katika chama cha walimu. Taratibu zilikuwepo pale pale. Paskali aliweza kufanya taratibu za hapa na pale kuweza kufanikisha lengo lake la kupata mshahara wake ambao umekatwa kwa muda wa mwaka mzima. Lakini umeangalia ni jinsi gani chama cha walimu kimeweza kufuatilia ndani ya mwezi mmoja na kuhakikisha kwamba Bwana Paskali, mwalimu huyu ambaye alitetea kwa muda mrefu, na kuweza kupata stahiki yake. Labda hebu Paskali tuambie kwa ufupi tu kwamba una imani gani na umechukuliaje chama juu ya jambo hili muhimu sana kwako kwa kuweza kufanikisha jambo hili kwa muda mfupi? Maana watu wengi walikuwa hawana imani kwamba chama hakiwezi kufanya chochote, si chochote mbele ya serikali. Wengine wanadiriki hata kusema kwamba chama cha walimu ni chama cha serikali. Hebu tofautisha uchama wa serikali na chama cha CWT, chama cha walimu. Waeleze waweze kujua, tuweke sawa mambo haya.
Jambo la kwanza, ndugu mtangazaji, Chama cha Walimu Tanzania CWT ni chombo kinachowajibika kwa niaba ya walimu wote Tanzania. Lakini haitoshi, ni sauti ya watumishi wa walimu ambao wako kwenye kada ya elimu. Na hili liko wazi. Leo mimi ingejulikanaje kwamba mshahara wangu umenyimwa, mshahara wangu umekatwa, madai yangu yako imekaa serikalini, nimejaza fomu ya madai tangu tarehe 29 mwezi wa 8 2018. Leo ni 2020, bado nilikuwa nasubiri madai. Lakini nimelipwa kutokana na sauti ile ambayo imetolewa na chama cha walimu. Chama cha walimu kufuatilia. Lakini tumeona sio tu hapa wilaya ya Babati, serikali inawajibika kutokana na sauti mbalimbali inayotolewa na vyama hivi vya wafanyakazi. Nimeona hata Tabora, nimeona Dodoma, serikali inawajibika kwenye vyama hivi na kuheshimu, maana hawa ni raia, lakini walimu kwa asilimia kubwa ndio chama kikubwa ambacho pekee Tanzania ina wanachama wengi. Kwa hiyo uone jinsi gani hiki chama kinaheshimika. Chama hiki kinaheshimika sana na serikali. Tofauti iliyoko kati ya serikali na chama cha watumishi, hivi ni vyama vya wafanyakazi. Serikali ni uongozi, huu ni uongozi wa wafanyakazi, huu ule serikali ni uongozi wa Wanatanzania wote, kwa maana ya uongozi wa raia. Kwa hiyo walimu ni raia kama raia wengine, lakini serikali ni uongozi ambao unawajibika kwa raia. Raia wanapotoa malalamiko yao na matatizo yao, wanapo raise kuhusu changamoto wanazopata kupitia serikali yao, serikali lazima iwajibike. Chama hiki katika wilaya ya Babati kupitia mwenyekiti Erasto ameraise hoja yangu kwamba nina haki ya kudai mahitaji yangu ambayo imekatwa bila sababu. Watu wamedhulumu, wamekopa mikopo ya milioni 9 na laki 4 kutoka benki ya Posta ambayo haikuwa stahiki yao, hawakuhusika na ule mshahara, lakini kuanzisha mfumo wa mshahara hewa kupitia majina yangu ambao hawakuwa na stahiki wala hawakuwa na sehemu ya kuanzisha, lakini amesimamia hili na kufuatilia mwanzo mwisho.
Leo hii niko kwenye hali ya furaha unavyoniona, siko na hali kama ile ya siku ile nilipokuwa nataka kulia kabisa.
Ndio.
Leo niko kwenye hali ya furaha, nimelipwa hela zangu za miezi yote 11. Lakini ninachotaka kusema kwamba kuna tofauti kubwa kabisa kati ya chama cha walimu na serikali. Lakini chama hiki ni sauti ya wanyonge ambao wako katika hali ya chini katika kada ya elimu. Kada hii ya elimu ni kada ambayo ni kubwa, lakini wako wanatumikia katika mazingira magumu. Uone jinsi gani mshahara huu mdogo ukikatwa unakaa katika mazingira gani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hiki chama ni muhimu sana, tukiamini chama cha walimu, lakini walimu katika maeneo mbalimbali viongozi wao wawachague viongozi kama hawa ambao Bwana Yesu wanafanya kazi, wanafuatilia. Wawachague viongozi ambao wako strong kusimamia haki za walimu.
Basi tunaweza kuona kwamba Bwana Paskali, tatizo la chama cha walimu sio chama chenyewe. Tatizo ni uongozi, ni viongozi ambao tunawaweka waweze kutusemea sisi katika matatizo mbalimbali, ambapo wanashindwa kuraise hoja na kuweza kuwafikia wale wanaohusika katika masuala ya kutatua matatizo ya walimu.
Yes.
Lakini na naamini kabisa kwa shughuli anayofanya mwenyekiti wetu wa wilaya ya Babati, kiongozi wetu Erasto, amekuwa ni shupavu na mwenye kukimbilia matatizo ya walimu, mwenye kuyafuatilia. Sio lazima aambiwe, anapenda kujua kwa sababu tumemweka kwayo kwa ajili ya shughuli hiyo. Labda sasa unawaambia nini walimu ambao wana matatizo yanayofanana na ya kwako au ambao wana matatizo kama ya kwako moja kwa moja, wafanye nini ili waweze kufikia malengo yao kama walivyofikia na kuweza kulipa pesa zako zote? Kwa sababu kuna wengine wana malimbikizo ya mishahara toka miaka mitatu minne iliyopita, wengine wana shida ya hela za matibabu hawajalipwa. Shughuli ni nyingi ambazo hawajafanyiwa wakakaa sawa, hawana amani kwa sababu mambo yao hayajakaa sawa. Unawaambia nini hasa kupitia kipindi hiki cha Msuya TV kikiwa kinakuhoji? Karibu sana.
Asante. Labda nianze na hili la uongozi. Tofauti kati ya mtu na uongozi. Mtu kwanza anapokuwa amepewa nafasi, asipojitambua kwamba yeye yuko kwa niaba ya watu ni kazi. Bwana Erasto amejitambua kwamba yeye anawajibika kwa walimu wote walioko ndani ya wilaya ya Babati kama mwenyekiti wa chama cha walimu. Lakini amewaonyesha kwamba viongozi wake walioko chini yake lazima wawajibike kwa ajili ya kuwatumikia watu. Leo hii tunaona gari la chama linapita kila siku kwenda vijijini. Wanapita kufanya vikao mbalimbali kwenda vijijini. Niwakumbushe wenye viti mbalimbali, viongozi wa chama cha walimu, hebu sasa ifike wakati watoke waende kwa watu. Tunaona uongozi kama uongozi tofauti sasa hivi, uongozi ulivyopita wa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, jinsi yeye sasa hivi anavyotumikia watu, anavyotoka ofisini na timu yake wanaenda kijijini kufuatilia matatizo ya watu. Kwa hiyo hivyo hivyo tumeona kwa Bwana Erasto, yuko masaa yote kuhakikisha.
Ulikuwa ukielezea swala la viongozi kwamba kuna tofauti kubwa kati ya viongozi wa chama cha walimu na serikali.
Na.
Serikali inatumikia serikali kama wananchi wote, kwa maana ya kwamba hadi walimu pia ni sehemu ya serikali, lakini kwa maana nyingine chama cha walimu kinatumikia walimu peke yake, kinatetea maslahi ya mwalimu.
Ndio.
Maana yake yale mahitaji ya mwalimu kupitia kwa mwajiri kama yasipo timizwa sawa sawa, basi chama cha walimu kinaingia kutia nguvu kuonyesha kwamba jambo hili ni zito, na serikali nayo au mwajiri kwa maana ya serikali pia inakuwa pale imeona kwamba jambo hili limeingiliwa na lina umuhimu mkubwa na kuweza kufanyiwa kazi. Maanake wana immobilize ile serikali ili iweze kufanya kazi kwa juhudi ya juu ili kuweza kumsaidia mwalimu.
Ndio.
Lakini sasa hebu tuangalie kwamba walimu wengine wenye shida tunawaambia nini? Kwamba platformu hii ya Msuya imejitolea kwa ajili ya kuwasaidia walimu.
Sawa sawa.
Walimu wengi nimewasikia wananiambia na malalamiko mengi, lakini ni watu ambao wamekuwa ni waoga, hawataki kujitokeza. Jambo la haki, haki haitaki kukaa nyuma, muda wote anataka ukae mbele ili uweze kutimiza malengo yako. Hebu waambie wale walimu ambao ni waoga na hawataki kujitokeza katika TV hizi ili mambo yao ya be raised, yaonekane na yaweze kufanyiwa kazi, hasa na chama chetu cha walimu, tukitumia hichi vizuri. Hebu karibu uweze kuongea na walimu ambao wako namna hii.
Bwana, asante bwana mtangazaji. Jambo la kwanza mimi nachoamini kwamba serikali yenyewe inasimamia haki na inawajibika kwa watu wake pale watu wanapokosa haki zao. Lakini pili, wajibu wa chama cha walimu ni kufuatilia changamoto wanazopata wafanyakazi katika kada ya elimu. Walimu ambao wako wana changamoto, jambo la kwanza waeleze changamoto zao Wakipita hatua zote, ngazi zote katika serikali, ngazi ya mkuu wa shule, ngazi ya halmashauri, ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya wilaya, ngazi ya RAS, waone hatua zote. Wakifika hapo warudi kwa chama cha walimu, waeleze kwamba waone kwamba jinsi gani uongozi unafeli. Wajibu wa chama cha walimu ni kufuatilia kupitia ngazi zote kwamba kwa nini huyu mtu hapati haki zake. Kwa mimi naamini kwa chama chetu ambacho kipo katika Tanzania, lakini kinawajibishwa au kinawajibika katika wilaya ya Babati, chama nzuri kupitia mwenyekiti pamoja na uongozi wake uliotukuka. Mimi nasema kwamba waende wajieleze, wa express feelings zao, waeleze matatizo walionayo. Chama wajibu wake sio kukaa ofisini na kutembea, ni kufika kuhakikisha matatizo ya walimu. Watu wajitokeze, watu wavae ujasiri.
Kabisa.
Bila kuwa jasiri, haki za watu wengi zinapotea. Na mara nyingi hata kufika katika maofisi zetu naambiwa faili haipo, kesho narudi faili imehamishwa iko sehemu fulani. Naomba jambo la kwanza, watu wawe jasiri kufuatilia haki zao. Ukiwa jasiri pia haki zako nyingi zinatekelezeka. Lakini mimi nataka kusema kwamba chama kinafanya kazi katika wilaya ya Babati, lakini watu wawe na imani juu ya chama na serikali ni sikivu. Ni sikivu, nimeamini kwa sababu mimi nilikuwa ninafikiri inawezekana hata nisingelipwa, lakini leo tayari nimeshalipwa. Na wapo watu wengine inawezekana wana madai yao ya msingi kwa serikali. Serikali italipa endapo utafuatilia na kukumbushia serikali. Wajibu wa kiongozi ambaye yuko kwenye vyama vya hivi vya wafanyakazi ni kukumbushia matatizo ya watu, kukumbushia matatizo ya vyama watu ambao wako ndani ya vyama vyao. Mimi naamini serikali inawajibika. The government now is very, very, very much comfortable and is countable. But cha muhimu, hakikisheni kwamba uongozi unafuatilia matatizo ya watu, lakini watu wavae ujasiri, wafuatilie, watoe haki zao, waeleze kwa chama, wamuone mwenyekiti, wamuone katibu, wafike ofisini, wasikae tu huko kwenye maeneo ya vituo vyao vya kazi, waende wafike maofisini.
Sawa sawa. Sasa labda mimi nikupongeze tu Bwana Paskali kwa malengo yako ambayo ulikuwa unafikiri kwamba yatafanikiwa ukayapigania, hatimaye leo umefanikiwa, umelipwa fedha zako zote. Labda nikushukuru tu kwa kuweza kuwapa mrejesho watazamaji wa Msuya TV, kwa sababu wengi walisikitika kuona kwamba kumbe watu wanafanyiwa madhila makubwa kiasi hichi, lakini kupitia chama cha walimu ambacho watu wengi hawaamini kwamba kinafanya kazi. Sasa kupitia interview hii au mahojiano haya waamini moja kwa moja kwamba ukileta shida yako katika chama cha walimu CWT basi utasaidiwa. Kiongozi tuliokuwa naye ni imara, ni shupavu, anajua taratibu na sheria. Lakini nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Msuya TV kwamba haki inaendana na wajibu. Utakapofanya wajibu wako, basi haki ndipo itakapofuata. Hivyo walimu wote ambapo kwa makazini, tunashauri, tunahimiza sana kwamba kila mmoja kwa nafasi yake akae sehemu yake kituo, afanye kazi. Inapofikia sehemu ya kuhitaji haki yako, unaweza kuidai haki yako kipaumbele kabisa, ukiwa na kifua mbele kabisa na kuweza kupata haki yako. Labda nikwambie pia mwalimu mwenye matatizo kama haya, mwenye shida mbalimbali ambazo zinahitaji haki, hebu tembelea Msuya TV, mwite Msuya TV ili tuweze kufanya mahojiano na kufikisha habari hizi au tatizo lako mbali zaidi. Ulimwengu sasa hivi umebadilika, ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo habari zinatembea kwa haraka zaidi. Njoo tuweze kufanya habari hizi ziweze kufika mbali na uweze kusaidiwa tatizo lako. Labda nikupongeze na asante sana kwa mahojiano haya, na karibu sana ukiwa na shida yoyote, Msuya TV ipo kwa ajili yenu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante.
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Asante. Asante sana.